Jua kilichokuleta, acha kufuatilia mambo ya watu.
Acha kunitisha. Hata kama nimekuja katika kijiji chenu cha Gambush, ila siwezi kuogopa kitu chochote. Au unasemaje?
Naitwa Katitu. Habari yako kakangu?
Salama. Habari za utokako?
Salama. Nimekuja kukupa taarifa. Uwe makini uko unakoenda, maana hapa kijijini kwetu sio pazuri.
Asante, nimekuelewa. Ubarikiwe sana.
Wewe unalifanya mama msaada sana. Subiri. Na wewe. Haya.
Kajipange sijui nini, nikaona a. Asante shogangu, nimechoka patari.
Tatizo nini tena?
Nilichokutana nacho huko.
Unataka kitu gani tena shoga yangu, niambie?
Hivi, suluhisha kusikia kama atakuja mkombozi wa kijiji?
Ndiyo, mimi nilisikia.
Basi shogangu, nimekutana naye njiani, amelala, yupo hoi, hajielewi.
Tena
Kagaragazwa hatari.
He? Inakuwaje na chifu alivyokuwa anamsifia? Kuna mtu anakuja kwenye hichi kijiji, anakuja kukomboa hichi kijiji. Nyie msijali. Sijui imekuwaje tena shoga yangu. Una uhakika ndo mwenyewe?
Shoga yangu, kijiji cha moto. Yaani mimi nilipokuja kumfahamu kama yule ni mgeni, zile nguo zake amevaa maguo ya ovyo, hayaeleweki hata kidogo. Hatari.
Kwanza ulikuwa toka wapi shoga yangu kukutana naye?
Nilikuwa natoka zangu nyumbani nakuja kukusalimia. Kwa hiyo nilipopata hilo kanipa salamu za kumpelekea chifu kwamba sijui akajipange sijui nini, nikaona a. Kimekukuta nini naye mwenzetu tena?
Kulikoni? Hebu nyanyuka kwanza. Pole.
Nini shida?
Ai, kulikoni? Kwanza umefikaje fikaje hapa? Pole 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 pole.
Taratibu kwanza.
Kulikoni mwenzetu?
Si nimekutana na mkombozi wa kijiji. Hata sijamaliza mazungumzo naye. Ila nampa tu mbinu za kujikinga akija huko.
Na nyie nitakuta jambo kama yule mwenzenu. Wapumbavu wakubwa nyie.